Kwa sababu gani? Hataki mafundisho. Na ukiona mtu hataki mafundisho, manake huyo miongoni mwa kondoo yeye hayumo. Yeye sio kondoo. Yesu jana akatuambia yeye ndo mchungaji mwema. Sema amina. Na kama yeye ndo mchungaji, yeye ndo anachagua leo mtakula chakula cha namna hii. Amina. Leo mtakaribiwa sana. Leo mtafarijiwa sana. Sema amina. Leo mtatiwa moyo sana. Yeye ndo anachagua leo mtakula chakula cha namna gani. Leo mtakula chakula kigumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa habari ya neno nilikwambia jana, hata kama unasoma Biblia ukakutana na habari zinakugusa, usifunike. Sema amina. Soma hapo hapo ujue ni Mungu anakufundisha unapokuwa unasoma Biblia. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe dawa ya kuto kutenda dhambi ni kuliweka neno la Mungu ndani ya vilindi vya moyo wako. Usipoliweka neno ukajaza maombi, ukajaza maombi, adui lazima atakupiga chenga. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Tunaenda jambo namba 8. Omba maombi binafsi ili uwe karibu na Mungu, ili Mungu awe karibu na wewe, uwe na maombi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi binafsi ni maombi ambayo unakuwa na ratiba wewe mwenyewe na Mungu wako. Sema amina. Unaweza ukahudhuria ya kanisani, lakini pia Mungu anataka uwe na maombi yako binafsi ambayo utakutana wewe na Mungu. Yanaitwa ni maombi ya kiagano. Sema amina. Yaani unakubaliana wewe na Mungu, unakuwa na muda wa kuomba. Na haya hapa yanawasaidia sana ambao mara nyingi wanakosa muda wa kuhudhuria kanisani. Haleluya. Yaani ukiwa huna maombi binafsi na kanisani pia unakuja kwa kubipu, ujue kabisa siku moja wewe utarudi nyuma kabisa na utapoa. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo ukiwa na maombi binafsi yataendelea kudumisha ushirika wako na Mungu, utaendelea kuimarika kila siku. Kwenye maombi binafsi mara nyingi ndiko Mungu anakozungumza na wewe. Sema amina. Kwenye maombi binafsi ndiko Mungu anakoweza kukupa maelekezo hata juu ya huduma yako kwamba ufanye kwa namna gani. Tunaelewana vizuri? Si wewe ni mwimbaji, si wewe ni mhubiri. Ukiwa na maombi binafsi kule ndo utasikia sauti ya Mungu kiurahisi kuliko kwenye maombi ya jumuiya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yesu alikuwa anaenda peke yake kuomba? Alikuwa na maombi yake binafsi. Kwa nini Musa pia wakati anapewa zile sheria na Mungu alikuwa peke yake mlimani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda utulivu. Sema amina. Ukiwa na maombi yako binafsi unakuwa kwenye utulivu wa hali ya juu. Amina. Inakuwa ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu na Mungu kuongea na wewe, kukupa maelekezo. Luka 18:1 hadi 10. Luka 18:1 hadi 10. Luka 18:1 hadi 10. Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Naye kwa muda alikataa. Kadhi huyo alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akasema, E Bwana. Akasema, E Mungu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni mjane. Huyu mama alikuwa na kesi yake, maadui zake walikuwa wanamsumbua, walikuwa wamemdhulumu mali zake. Sasa huyu mama mjane alikuwa anamwendea Yesu, alikuwa anamwendea yule kadhi mara kwa mara. Sema amina. Anaenda asubuhi, anamgongea, anamwambia Bwana nisaidie, nipatie haki yangu na adui zangu. Yule kadhi alikuwa anakeleka na yule mama. Sema amina. Yule mama anaondoka, yule jamaa anakataa kwamba hapana, nimechoka, sababu nyingi. Kesho tena yule mama anaenda. Yesu atusaidie sana. Anamgongea tena mlango, hodi, nimekuja, naomba nisaidie, maadui zangu wamenidhulumu. Yule jamaa anakataa. Yule mama anaondoka. Jioni tena anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ikafikia hatua yule kadhi akasema, ijapokuwa simchi Mungu na siwajali watu, lakini kwa namna huyu mama anavyonisumbua, itabidi nifanye mpango nimpatie haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema, je, Mungu wenu baba yenu hatatenda zaidi ya yule kadhi? Kwa sababu kadhi alikuwa anachukia yule mama anapomwendea. Sema amina. Anachukia, kwa nini ananijia daima? Kwa nini ananijia kila siku? Kwa hiyo akasema ili nikatishe ili swala lisiendelee, nimpatie haki yake. Haleluya kanisa. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Mungu unapoomba yeye hachukii. Sema amina. Unapoenda kuomba maombi yako Mungu anafurahia. Kwa anasema Mungu na yeye atawatendea haki zao upesi wale wanaomwendea daima kuomba. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na maombi yako binafsi, hata kama unaombea mahitaji yako, hayo hayo yatakuweka karibu na Mungu. Amina. Kama una maombi binafsi, kwanza Mungu kukuelekeza, Mungu kusikia sauti ya Mungu itakuwa ni ngumu. Ndio maana watu wengi wana huduma lakini wanashindwa namna gani hizo huduma zianze kufanya kazi. Haleluya kanisa. Unakuta anasikia ni mwinjilisti lakini hana muda maombi, hana muda maombi binafsi ya kuomba. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye maombi binafsi ndo kuna siri za mafanikio. Maombi ya pamoja yana baraka zake, lakini pia kuna maombi binafsi nayo yana baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una kipawa, una karama, unataka zifanye kazi, Ni maombi binafsi. Amina. Unahitaji kubwa, unahitaji Mungu akusaidie, ni maombi binafsi. Mungu atakukumbuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaona kwamba hapo walienda Mafarisayo wawili kusali. Kila mmoja alikuwa na maombi yake binafsi. Sema amina. Tunaona kulikuwa na Mfarisayo mmoja na mtoza ushuru mmoja. Huyu Farisayo baada aombe maombi yake mbele za Mungu, yeye akaanza na kushukuru Mungu kwa sababu mimi si kama watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nahudhuria ibada na funga mara mbili kwa wiki, wala si kama huyu mtoza ushuru. Yesu atusaidie sana. Hapo yupo kwenye maombi. Maana huyu alikuwa anaomba maombi ya hila. Sema amina. Alikuwa anaomba maombi ya kushindana, na ndio maana hakuhesabiwa nini? Haki. Yesu alisema huyu mtoza ushuru, maandiko yanasema hakuthubutu hata kuinua kinywa chake, bali alijipiga piga kifua akasema, Mungu, mimi sistahili hata kuongea chochote mbele zako, maana mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alihesabiwa haki kwa sababu alijinyenyekeza. Mungu anasema yule ajidhirie atakwezwa, na yule anayejikweza atafanyaje? Atashushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amina.
Kwa hiyo yasiyowezekana kwenye maombi ya pamoja yanawezekana kwa maombi binafsi. Sema amina.
Amen.
Ukiwa na maombi binafsi yatakujenga kiroho, yatakujenga kiimani, utakuwa imara, utakuwa ni mtu uliye imara. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Tunajifunza kwa mtangulizi wa imani yetu ambaye ndio Yesu Kristo. Pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu na alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini alizingatia nini? Maombi binafsi. Amina. Kina Musa wote wale walizingatia maombi binafsi. Kina Elia walizingatia maombi binafsi, hata mitume pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba maombi binafsi yatakusogeza karibu sana na Mungu, na ili Mungu aanze kuongea na wewe, aanze kukufunulia vitu, ni kwenye maombi binafsi. Haleluya kanisa. Maombi ya pamoja pengine unakuta tunaongozwa na baba au tunaongozwa na kiongozi wa maombi, lakini ukikaa kule kwenye maombi yako binafsi, manake kuna vitu ambavyo unatamani mueleze Mungu, utamweleza kwa mapana zaidi na marefu zaidi. Sema amina. Kwenye maombi ya pamoja wakati mwingine tunakimbizana na muda, tunakimbizana na ratiba, lakini ukikaa kwenye maombi yako binafsi unakuwa huru. Sema amina. Husikii kelele yoyote, husikii kelele. Ndio maana zamani walikuwa wanaenda milimani, mahali ambako kumetulia, haipiti boda boda, hakuna miziki ajabu ajabu, hakuna watu wanapiga kelele, yani ni wewe tu. Kama unasikia kelele basi ni za wanyama. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo namba 8 ambalo litakusogeza karibu sana na Mungu, maombi binafsi. Amina. Jambo namba 9, usipende dunia. Sema amina. Usipende nini? Mungu ametuweka kwenye hii dunia tuishi, tufanye yale ambayo ni mema, lakini tusipende. Haleluya kanisa. Anaposema tusipende dunia, sio kwamba tusipende mimea ama tusipende ardhi. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye dunia ambavyo havitokani na Mungu. Sema amina. Biblia inasema shetani ndo Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunaviona vinavutia, ni vizuri, asilimia kubwa adui ndo ameviweka, na lengo lake kupoteza watu wasimjue Mungu vizuri. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Tunaona fashion nyingi za kila aina zinaendelea kuongezeka duniani. Leo hii wanasema kuna ibada za kisasa. Haleluya. Hizo ibada za kisasa zimetokana na nani? Na adui. Wanakuambia tunaenda na majira, tunaenda na wakati. Mambo yanapobadilika na sisi lazima tubadilike. Hapana, haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Unaona kabisa hizo ibada wanasema ni za kisasa, ndani yake kuna ushetani. Sema amina. Wanasema kizazi hiki hata sifa, kuna sifa za kisasa. Mungu wetu habadiliki. Haleluya. Anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata staili za mavazi, staili za kucheza wanasema ziko za kisasa. Hizo wanazosema za kisasa zimevuka mipaka. Wanasema acha kuishi kizamani, acha kuvaa kizamani. Yesu anasema vaeni kama ni wanawake, vaeni kama wanawake wa zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mvae, mjipambe kama wanawake wa nini? Wa zamani walivyojipamba kina Sara. Sasa leo wanasema saizi ni kizazi kipya, tunaenda na mambo mapya, tunaendana na wakati. Maana majuzi walikuja viongozi wetu wa zoni wa vijana. Haleluya. Nafikiri mliwaona eh? Wakawa wanatuhoji, mbona nyie hatuwaoni kwenye matukio yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaandaa mikesha hatuwaoni, tunaandaa hiki hatuwaoni. Shida ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Saizi dunia imebadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kunatakiwa na sisi tubadilike. Hatuwezi kwenda kama zamani kwa sababu dunia imefanyaje? Imebadilika. Saizi ni ulimwengu wa kisasa. Sisi tukawaambia, yani kama mtaendelea hivyo mtakuwa mtuoni. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tukawaambia kabisa, yani kama mtaendelea kutetea hayo mambo, sisi mtakuwa mtuoni. Bora tujifungie Shilo tuombe hapa hapa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanatetea. Nikaona hii dunia sasa ishaingia makanisani. Sema amina. Sisi tukawaambia nyinyi ni viongozi wakubwa kwenye jimbo letu. Mnapoandaa tukio, muone kama hilo tukio ni tukio kubwa sana. Sema amina. Kwanza tukio muangalie wana praise walioiva, waliojaa Roho Mtakatifu ndio watuongoze kwenye ibada ya sifa. Sio mnaparamia tu kila mtu asimame atuongoze, mwisho wa siku anatuonyesha makwapa wazi. Sasa kuna ibada hapa. Haleluya kanisa. Au amevaa kisketi kimeishia magotini, kimembana. Kama ni vijana basi amechongwa pembeni. Tukamwambia hayo mambo sisi ndio yanatufanya msituone huko. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya vitu kama hivyo, jana nilikwambia chagua mchungaji sahihi kwenye ile point namba 5, kwamba ukiwa kwa mchungaji aliye sahihi, hata washirika wake wanakuwa sahihi. Sema amina. Hata wana praise wanakuwa sahihi, hata wanakwaya wanakuwa sahihi. Ila ukiingia kwa mchungaji ambaye ni hovyo hovyo, kuanzia praise hovyo, kwaya hovyo, kila kitu kinakuwa hovyo hovyo. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza, oh, nyie mnajitenga, nyie nini na nini. Tukasema yani hayo mambo yamezidi. Nyie ndio mna nafasi mkayakemee. Sema amina. Mimi nikawaambia mkayakemee hayo mambo yakae sawa. Sawa sawa, wewe unaona kazi rahisi na wewe siku moja utakuwa kiongozi. Nikasema sawa, wewe hujaona vijana wangu hapo wamekaa vizuri. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu tukiviendekeza tukasema ni vya kimungu, oh Mungu anaangalia roho. Kweli Mungu anaangalia roho, lakini matunda ya roho yanaonekana nje. Sema amina. Huwezi ukasema Mungu anaangalia roho wakati mwili wako hauna matunda ya roho. Matunda yanaonekana. Sema amina. Lazima yaonekane nje. Kwa tukamwambia sisi kama msipobadilika hamtatuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Katika dunia. Anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Na amezungumzia hapo mambo yaliyomo katika dunia. Anasema tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha nini? Kiburi cha uzima. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Nayo dunia inapita na mambo yake yote, bali afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo dunia imekuwa na nguvu sana mpaka makanisani. Unakuta nusu ya kanisa wote wanapenda dunia. Alafu mnaalika uwepo wa Mungu, utashuka kweli hapo? Nusu ya kanisa unakuta wanaipenda dunia. Wana tamaa ya mwili, wamejaa tamaa. Na anasema kuna tamaa pia ya macho. Yaani ukipita barabarani, ikipita V8 unasema hii ya kwangu, ikipita Land Cruiser ya kwangu. Yaani wewe unatamani magari, unatamani majumba, umejaa tamaa. Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuwe na maono, tuwe na mipango, lakini tusiwe na tamaa, tusiweke mipango kwa tamaa. Sema amina. Sio una mpango na maono ya kuendesha gari, basi usiwe na tamaa. Mungu anapenda tuwe na mipango. Sema amina. Anapenda tuwe na mipango ya kumiliki nyumba, lakini usitamani nyumba za watu, usitamani magari ya watu. Sema amina. Ukiuendekeza hiyo tamaa, itakuwa ndo ibada yako. Unaelewana vizuri eh? Kwenye kule anapozungumzia kuabudu sanamu, amezungumzia pia na mambo ya tamaa. Unaokia mtu mwenye kutamani, anasema hizo ndo ibada za nini? Za sanamu. Sema amina. Kwa hiyo kama una mipango ya kumiliki, kuwa na maisha mazuri ni vizuri, lakini usienende kwa tamaa. Unapokuwa unatamani, maandiko yanasema kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Yesu atusaidie sana. Ndio maana wengi kwa kutaka, kwa kutamani tu wamejikuta wanaingia kwenye mikataba ambayo ni vigumu sana kutoka. Sema amina. Wanapenda wawe na maisha mazuri wakiwa vijana. Kwa hiyo anajiingiza kwenye mikataba ambayo yani kutoka kule ni kipengele. Na wengine wanajuta kabisa. Sema amina. Sema yani bora zile 5,000 zile nilizokuwa nazipata kila siku za halali. Nilikuwa narara. Haleluya kanisa. Nilikuwa napata muda wa kupumzika, nilikuwa napata hiki, nilikuwa na amani, nilikuwa. Wanajuta kwa sababu gani? Wamejikuta wanafanya haraka haraka, wanataka mafanikio haraka haraka. Jana nilikwambia Mungu kanuni yake ya kumwinua mtu, anamtoa chini, anamuinua juu taratibu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitatokea yani fumba na kufumbua tu umekuwa juu. Hapana. Hamna hicho kitu. Yesu atusaidie sana. Mungu anakutoa taratibu chini. Kama wewe ni mfanya biashara, unafanya biashara ndogo ndogo, kupitia hiyo hiyo biashara Mungu anakuinua taratibu. Sema amina. Ulikuwa unatembeza hiki, mwisho wa siku Mungu anakusaidia, unainuka, unapata ofisi yako. Haleluya. Unaendelea, unaendelea, Mungu anakufanikisha, unafungua ofisi ya pili. Hivyo Mungu ndo anakupeleka mbali hivyo. Sema amen. Lakini wewe ambao unasema tu ipo siku Mungu atakutokea, ujikute tu uko juu, hamna kitu kama hicho. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nilikwambia jana hata wana wa Israeli hawakujikuta tu wako Kanaani. Kuna mahali walipita, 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 walipita. Mungu aliwaambia kwamba kuna njia ya mkato, lakini sitawaonyesha hiyo njia ya mkato, lazima wazunguke. Sema amina. Maana wakipita hii njia ya mkato itakuwa rahisi sana kurudi Misri. Kwa hiyo lazima wazunguke, wazunguke miaka 40 ndo wanaingia kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo kanuni ya Mungu ya kumwinua mtu, anasema anampandisha mtu kutoka chini, anamketisha juu pamoja na wakuu. Yaani anakupandisha taratibu. Sema amina. Lakini kwa yule ambaye anapenda dunia, anapenda dunia na mambo yaliyomo, huyu hana uvumilivu. Yesu atusaidie sana. Ndio maana watu nakuta na haraka haraka anaingia kwenye mikopo ambayo hana uhakika wa kulipa. Na mimi nikipata tu milioni 5 hapa itanitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaingia kule anakopa tena kwa riba kali, akiwa na imani, yani Mungu atanisaidia, hii milioni 5 hii nitaizalisha, itaniletea matunda, nitalipa na nitabakiwa na kitu. Mwisho wa siku anaikuta milioni 5 imeisha na hakuna alichofanya. Yesu atusaidie sana. Na kule riba bado inasoma kila siku. Amen. Tamaa ndio inayoendekeza watu. Kama una 5,000, rizika na 5,000 yako, izalishe hiyo hiyo. Sema amina. Zalisha kilicho cha kwako. Mikopo hiyo wengi imewaweka pabaya, wengi imewafukuza makanisani, wengi imewafarakanisha na ndugu. Haleluya. Usijipe matumaini katika mikopo, hizo ni tamaa. Sema amina. Ukiwa na tamaa lazima utakopa. Wewe umeona vazi zuri, umemwona mama fulani ana kijora kizuri, na wewe huna uwezo wa kununua, unaenda kukopa kwenye vikoba. Na mimi lazima nikanunue. Yesu atusaidie sana. Hiyo mama fulani aliyevaa, unajua anafanya kazi gani? Unajua ana hela kiasi gani? Unajua ana uwezo kiasi gani? Hafanani na wewe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kuiga watu. Sema amina. Mungu anataka kila mmoja aishi maisha yake. Sema amen. Usitamani, huwezi kujua mwenzako yukoje na wewe ukoje. Sasa wewe kula tu kuna kushinda, alafu nataka ukakope ununue kijora. Kisa umemwona mama fulani kavaa. Hizo zinaitwa tamaa za nini? Za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tamaa za macho. Yaani kile unachokiona wewe unatamani. Anasema ukiwa hivyo kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Pungiane mikono kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo huu ni waraka wa Yohana kwa watu wote. Kwa hiyo ukipenda dunia na mambo yaliyomo, anasema upendo wako kwa Mungu lazima utapungua. Sema amina. Utaanza kufikiria sana vitu vya dunia. Oh, lini nitajenga? Lini nitajenga mimi? Lini nitanunua gari? Unaanza kuwaza vitu vya kidunia. Mambo ya Mungu unaanza kuyapunguzia muda. Yesu atusaidie sana. Mungu unaanza kumpuuzia, unaanza kumpuuzia, unaanza kumpuuzia. Mwisho wa siku unajikuta umeanguka chali. Maandiko yanasema na anguko lako linakuwa kubwa, linakuwa ni zito. Amina. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Mwambie jirani yako usipende dunia. Haleluya. Mungu ametuchanganya humo humo na watu wa dunia. Ametuchanganya humo humo. Sasa natakiwa sisi tujitofautishe. Sema amina. Yesu alisema, angalia mnatoka huku mnaenda kwenye miji ya watu, msienende kama wao. Sema amen. Wala msiende kuiga mitindo yao. Unajua sisi hata mavazi yetu yapo, mavazi yetu na mavazi ya dunia. Sema amina. Kunyoa kwetu, kusuka kwetu, yani kupo kwa dunia na kwa watakatifu wa Mungu. Mienendo tunatofautiana kwa sababu kinachozalisha matokeo ya nje ni roho iliyoko ndani. Sema amen. Tunaelewana vizuri eh? Yaani kuanzia kuongea, kama mtu anaongea ovyo ovyo, anasuka ovyo ovyo, anavaa ovyo ovyo, ujue kilichoko ndani yake ndo kinachozaa hayo unayoyaona nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndani yako kukiwa na nuru ya Yesu, ukiwa na nuru ya Yesu, hata matunda yako ya nje watu hawatakuwa na maswali na wewe. Sema amina. Amen. Ukiona watu wanakunyoshea vidole, hapo kuna tatizo. Amina. Jichunguze chapu na ubadilike ili uweze kuendana na watakatifu wenzako. Sema amina. Yesu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa maana hiyo kwenye hii dunia kuna watakatifu.
Wasiokuwa na tamaa ya macho, wasiokuwa na tamaa ya mwili, wasiokuwa na kiburi cha uzima. Sema amina. Ni watu waliopondeka, ni watu wanaomcha Mungu katika roho na kweli. Wapo kwenye dunia. Mungu anatamani na wewe uwe mmoja wao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo vijana wa mama, leo hii wa mama wanatoka mikoani wanakwambia umama mwisho Chalinze. Ukishavuka Chalinze hapa hakuna cha mama wala nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifika Dar es Salaam wanaanza kujikoboa na wao waonekane ni mabinti. Haleluya. Leo hii mpaka makanisani watu wanajikoboa, mpaka vijana wa kiume wanajikoboa sura. Hiyo inaitwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikimbizana na hii dunia, yani ukataka tu uwe kama dunia, yani uende kasi na dunia, yani utapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu asifiwe kanisa. Wanajikoboa sura zao waonekane weupe. Kwani ngozi nyeupe, ngozi nyeusi na nini? Eti ngozi nyeusi na nini? Mwize jirani yako, ngozi nyeusi kwani ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwani ukiwa mweusi kuna shida gani? Mwangalie Esther kipindi kile mfalme anataka mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema palikuwa na mabinti wengi sana. Kwa maana mfalme alitangaza mbio kwamba nataka nipate binti ambaye atakuwa ni malkia. Sema amina. Kwa hiyo akaita mabinti wengi sana. Wengine waliposikia tangazo la mfalme wakaingia saruni. Sema amina. Kwenda kuvaa vikuku, kuvaa si mapete, kuvaa macheni, kujipodoa, kupaka makeup. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kubandika makope ya ajabu ajabu, kubandika makucha bandia ili wakaonekane kuwa ni warembo mbele ya mfalme. Lakini tunaona kwamba wakapita. Mfalme akasema, sasa anzeni kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijajua mfalme alikuwa anaangalia nini, lakini naamini alikuwa amekamatwa na nguvu za Mungu. Sema amina. Walipita pale mabinti, akasema hapana, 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 hapana. Hapana, huyu hapana, hapana. Akabakia Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopita Esther, maandiko yanasema Esther alikuwa hajajipamba kwa chochote. Amina. Alikuwa tu amevaa vazi lake la kujistiri, hajapaka makeup, alikuwa na sura yake ya asili. Sema amina. Alikuwa na rangi yake ile ya asili yenyewe. Alipopita mbele ya mfalme, mfalme akasema huyu hapa ndo mwenyewe. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu hapa ndo mwenyewe. Hakuvaa kikuku, hakuvaa macheni, hakuvaa mapete, hakuvaa vitu vya ajabu ajabu, hakuvaa mawigi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja nilikuwa napita nyumba moja hivi, nikasikia mabinti wanaongea kule ndani. Sema amen. Sema yani rafiki yangu, yani ukitaka saizi uolewe haraka haraka, nenda kanisani. Nenda pale kanisani, jifanye umeokoka, jiunge na penzi, jiunge na kwaya. Yaani pale chapu. Alafu ujenge urafiki na mpiga kinanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jifanye unapenda sana kuimba. Jitoe, uwe na wai. Yaani kama umesema zoezi ni saa 9, wewe wai pale saa 9 kasoro. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia hiyo story ikabidi nitulie kidogo niwasikilize. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hivi hao wanaongea nini? Nikagundua kwamba kanisa lina hali mbaya sasa hivi. Amen. Kwa mtu anakuja kanisani unamwona ameokoka, ana bidii, ana nini, lakini kumbe kuna kitu pale anatafuta. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kipenda dunia kumpenda Mungu hakupo. Sema amina. Kwa Kwa hiyo vijana muwe makini, amen. Na mabinti pia muwe makini vile vile. Wako vijana pia wana mipango hiyo, amina. Kama ili mpate mke sahihi, nenda kanisani. Jiunge pale, jiunge pale, jiunge pale. Hii ni huduma, sema amina. Nzuri hapa, kama umefanya ujanja huo lazima tukugundue. Si wengi tu walikuja walipita na wakaondoka zao, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanajulikana kwa matunda yao. Tukiona tukusomi tunakukalisha pembeni, sema amina. Aba wewe hutufai hapa. Uzuri Mungu anawaumbua mapema, amina. Kwa hiyo tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Katika dunia. Ametaja mambo matatu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Hivyo ndivyo vinavyowafanya watu waipende nini? Dunia. Sema amina. Haleluya. Kiburi cha uzima ni kulingia uzima ulionao. Unakutana na wainjilisti, okoka, na urembo wangu wote huu mimi niokoke, na mimi nikaanze kulialia. Yesu atusaidie sana. Unalingia uzima ulionao. Hutaki kumtumikia Mungu kwa sababu ya uzima. Hutaki kuomba kwa sababu ya uzima. Una kila kitu. Utasema maombi ya nini? Mimi nina kila kitu. Hicho kinaitwa kiburi cha uzima. Sema amina. Kwa maana matajiri wengi, yani kumkuta na bidii sana kwenye mambo ya Mungu ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matajiri wengi walioko hapa duniani, wengi si waliokoka, si wale, yani wanakuwa na uzito fulani kwenye mambo ya Mungu. Kwa sababu gani? Dunia ishaingia ndani ya mioyo yao. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana Mungu anapenda sana akuinue taratibu, yeye mwenyewe akuinue, na kadri anavyokuinua na wewe uzidi kunyenyekea. Sema amina. Unapokuwa unazidi kunyenyekea, unazidi kumtafuta Mungu, kadri unavyoinuliwa na wewe unazidi kumtafuta Mungu. Hayo ndio mafanikio ambayo Mungu anataka kwa kila mtu. Sema amina. Mafanikio yasiwe sababu ya kukutoa kwa Mungu wako. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dunia hii umewekwa uishi, unakutana na vitu vingi, lakini Mungu anataka uvishinde. Amina. Unakutana na mabinti, unakutana na vijana, Mungu anataka uwashinde. Sema amina. Wewe simamia katika msimamo ulio wa kwako, ulio wa kiroho. Leo mabinti wengi wanaanguka, vijana wanaanguka kwa sababu ya tamaa za mwili. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa muombaji na usipokuwa mtu wa kufunga, ujana utakupelekesha sana. Amina. Amina. Yaani kama huna mifungo, huna maombi, ujana wako utakuwa wa changamoto. Lazima tu utajikoroga. Yesu atusaidie sana. Lazima ujibidishe ili dunia usipende. Lazima uwe na power ya kuomba, uwe na nguvu kubwa ndani yako ya kuomba, kutafuta ule uhodari wa kiroho. Sema amina. Ndio maana vijana wengine hawaamini kwamba unaweza ukaishi tu bila kuwa na kimada. Hawaamini. Sema amina. Nakwambia utawezaje ukiwa umeokoka na unaomba, una mifungo, Mungu anakufinyanga. Sema amina. Mungu anakutengeneza, unakuwa kijana safi aliyeokoka. Lakini leo makanisani unakuta kijana na binti wanafanya vitu vya ajabu, na unakuta wanafanya na huduma, unakuta mchungaji hajui, viongozi hawajui. Sema amina. Alafu akianza sasa kuabudisha pale, utafikiri yani yuko rohoni, kumbe kipo kimwili tu. Yesu atusaidie sana. Na wasio na roho nao wanajifanya wanabubujika. Wakipokea ule wimbo nao wanajifanya wanabubujika. Yaani ukiwa na roho chafu unakuwa unalisha watu roho chafu. Sema amina. Yesu atusaidie sana. Nilikwambia jana, kama labda umeingia kwenye madhabahu ya mchungaji mzinzi, hata kama anafundisha neno anakuwa anakulisha na roho yake ya uzinzi. Sema amina. Tunaelewana vizuri eh? Kama yeye si ni muongo muongo, vile anavyoongea, anavyokufundisha, anakulisha na kilichoko ndani yake. Yesu atusaidie sana. Kwa hata pia kwa waimbaji, yani unakuta anaimba lakini kama hayuko vizuri na Mungu, unakuta wasanii wenzake na wao wanajifanya wanabubujika, wanajifanya wameshukiwa na roho, kumbe hamna cha roho. Sema amina.
Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa hiyo tuwe makini sana kanisa, adui analiwinda sana katika mambo kama hayo. Amina. Mungu, adui anapenda usanii. Kuna wasanii sanii wale. Unajua hao wametokana na adui. Kwenye mambo ya kiroho hakuna usanii. Amina. Mungu anataka usimame kwa kumaanisha katika roho na kweli. Maana Mungu awapenda waabuduo halisi katika roho na nini? Na kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo tumeangalia tena hizo tatu, imebakia moja, tutaimalizia siku nyingine na tutamalizia na kipengele cha mwisho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo oh, maisha yangu, maisha yangu, nataka nifanane nawe Yesu, oh, tabia zangu, tabia zangu, nataka nifanane nawe Yesu, tabia zangu. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako ulilosema nami asubuhi ya leo. Umeniambia mambo ya kufanya ili niweze kuwa karibu na wewe, kuwa karibu na uwepo wako. E Bwana Yesu, umenifundisha asubuhi ya leo. E Bwana Yesu, ndani ya moyo wangu kama kuna roho ya kuipenda dunia, leo naikataa, leo naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndani yangu kama kuna roho ya kupuuzia neno lako, ya kupuuzia neno lako, leo naikataa. Leo naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninakualika ndani ya moyo wangu, ugeuze moyo wangu kwa jina la Yesu. Kama umeelekea kwenye mambo ya dunia, e Bwana Yesu, naomba nigeuze, naomba nigeuze kwa jina la Yesu. Kama uliweza kumfanya Farao awe na moyo mgumu, basi unaweza kunifanya mimi niwe na moyo wa kuyatunza maneno yako. Basi unaweza kuufanya moyo wangu uwe na utii, ulitunze neno lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninauachilia moyo wangu mbele zako, uchunguze Yesu, nichunguze Yesu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, kila kisicho cha kwako ninakikataa, ninakikataa, ninakikataa. Kila pando lisilo la kwako ndani ya moyo wangu ninalikataa, ninalikataa, ninalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, Daudi amesema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. E Bwana Yesu, moyoni mwangu kuna uchungu, moyoni mwangu kuna hasira, moyoni mwangu kuna mambo mabaya. Leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa. Toka chia, toka chia, roho ya mawazo mabaya, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, roho ya kiburi cha uzima, toka, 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 roho ya kupenda dunia, toka, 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 niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo neno la Bwana nililolisikia mahali hapa likae ndani yangu, likae ndani yangu, likae ndani yangu. Vitu vya kishetani ndani ya moyo wangu na viondoa, na viondoa, na viondoa, na viondoa, na viondoa. Hebu viondoe kwa jina la Yesu.
Inawezekana ndani ya moyo wako kuna mawazo machafu, wewe ukikaa ni kuwaza vibaya, hiyo ni roho ya kishetani. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Wewe ukikaa, mawazo yako ni kutamani, kutamani mali, kutamani roho ya tamaa, roho ya tamaa ya macho, roho ya tamaa ya kimwili. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Roho ya tamaa, roho ya tamaa, roho ya tamaa, kiburi cha uzima, haribu kwa damu ya Yesu. Kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa leo kiburi cha uzima, tunakataa leo tamaa ya macho, tamaa ya macho, kutamani mali za watu, kutamani maendeleo ya watu. Tunakataa, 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 tunakataa kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Wewe ndo Mungu wa dunia. Hatutafuatisha namna ya dunia, hatutaenenda namna ya dunia. Tunakataa leo kuenenda kama dunia, kama watu wa dunia. Tunakataa kuenenda kama wapagani. Kataa kwa damu ya Yesu. Yesu tusaidie, Yesu tuwezeshe, tutembee katika utakatifu, maana umesema watakatifu walioko duniani umependezwa nao, umependezwa nao, umependezwa nao. Miongoni mwao Bwana tuwemo na sisi, tuwemo na sisi, tuwemo na sisi, tuwemo na sisi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tusaidie Bwana, finyanga mioyo yetu, finyanga mioyo yetu, tunararua mioyo yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tufinyange Bwana, tutengeneze Bwana, tufae mbele zako, tufae mbele zako siku zote za kukaa hapa duniani, tufae mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya tamaa ya macho, toka, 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 achia kanisa. Roho ya tamaa ya mwili, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, achia kanisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, na waleta mbele zako wote waliosikia. Naomba Mungu kaachilie badiliko ndani ya mioyo yao. Neno hili Bwana lisiende bure, maana umesema neno lako halitakurudia bure, hata liatimize mapenzi yako yote uliolituma. Bwana, naomba uwalinde na neno hili, adui akiwaletea jaribu lolote kwa sababu ya neno hili, ukawape kushinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu, amen. Mungu abariki sana.